Katika historia ya siasa za Israel, ni vigumu kulitaja jina la mtu mwenye ushawishi mkubwa kuliko Benjamin Netanyahu. Mwanasiasa huyu mwenye uzoefu mkubwa ambaye ameshika hatamu za uongozi kwa vipindi tofauti tangu miaka ya 90, sasa anakumbwa na kile wachambuzi wanaita kisasi cha kisheria, mashtaka ya jinai ambayo yameweka hatima yake ya kisiasa kwenye mizani ya mahakama. Kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa hilo, waziri mkuu aliyeko madarakani ameshtakiwa kwa makosa ya jinai. Na sio makosa ya kawaida, bali ni rushwa, ulaghai na matumizi mabaya ya madaraka katika kila ambacho Waisraeli wengi wanakiita kuzama kwa maadili ya taifa. Mashtaka haya yanajulikana kwa majina ya kesi 1000, kesi 2000 na kesi 4000, kila moja ikiwa na uzito na muktadha wake wa kipekee. Kesi ya 1000 inahusu zawadi zilizofunikwa na uswahiba. Katika kesi hii, Netanyahu anadaiwa kutumia nafasi yake kama kiongozi mkuu wa taifa kupokea zawadi za kifahari kutoka kwa wafanyabiashara matajiri wa kimataifa, hasa Arnon Milchan, mfanyabiashara wa filamu kutoka Hollywood, na James Packer, bilionea kutoka Australia. Zawadi hizo zilijumuisha maboksi ya sigara za bei ghali, cigars, champagne ya kiwango cha juu na vitu vya thamani kwa mke wake Sara Netanyahu. Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, zawadi hizi hazikuwa za urafiki tu, bali zilitolewa kwa nia ya kuathiri maamuzi ya serikali, ambapo Netanyahu alishukiwa kuwasaidia wafanyabiashara hao katika masuala ya kibiashara, ikiwemo kuwasaidia kupata visa, kushawishi mabadiliko ya sheria za kodi na kushughulikia mahitaji yao binafsi ya kibiashara. Mashtaka katika kesi hii ni pamoja na ulaghai, yani fraud, pamoja na matumizi mabaya ya madaraka, breach of trust. Kesi ya 2000 inahusu mazungumzo ya siri kati ya wanasiasa na vyombo vya habari. Kesi hii ilitokana na mazungumzo yaliyorekodiwa kati ya Netanyahu na Arnon Mozes, mmiliki wa Yedioth Ahronoth, moja ya magazeti yenye ushawishi mkubwa nchini Israel. Katika mazungumzo hayo, Netanyahu alionekana kujadiliana mpango wa kupunguziwa ukosoaji kwenye gazeti hilo kwa masharti kwamba atasaidia kupitisha sheria itakayopunguza usambazaji wa ushawishi wa Israel Hayom, gazeti la ushindani lililomsaidia Netanyahu kisiasa. Japo mpango huo haukutekelezwa, ushahidi wa sauti iliyovuja ulitishia kufungua kesi dhidi ya Netanyahu kwa kuwa alitumia nafasi yake kujaribu kushawishi vyombo vya habari vitumike kumtangaza vizuri kinyume na misingi ya uwajibikaji wa umma. Mashtaka katika kesi hii ni ulaghai pamoja na matumizi mabaya ya madaraka. Kesi ya 4000 inahusu fedha, habari na rushwa ya serikali. Kesi hii kubwa na nzito zaidi inahusisha Netanyahu akiwa waziri wa mawasiliano kati ya mwaka 2014 hadi mwaka 2017 kupendelea kampuni ya mawasiliano ya Bezeq inayomilikiwa na bilionea Shaul Elovitch. Kwa mujibu wa mashtaka, Netanyahu alitoa manufaa ya kisheria na kiuchumi yenye thamani ya zaidi ya shekeli bilioni 1, takriban dola milioni 280 kwa Bezeq ili kurahisisha baadhi ya mchakato wa biashara na udhibiti wa kampuni hiyo. Kwa kurudisha fadhila, tovuti ya habari inayomilikiwa na Elovitch, Walla News, ilianza kumpa Netanyahu matangazo mazuri, habari za kumsafisha na kuficha kashfa dhidi yake na familia yake. Hili ndilo jambo lililopokea mashtaka ya moja kwa moja ya rushwa kwa sababu kulikuwa na uhusiano wa moja kwa moja kati ya huduma ya serikali iliyotoa Netanyahu na faida ya kisiasa iliyopokea binafsi. Mashtaka katika kesi hii ni pamoja na rushwa, bribery, ulaghai na matumizi mabaya ya madaraka. Mnamo mwaka wa 2020, mwanasheria mkuu wa Israel aliwasilisha rasmi mashtaka haya dhidi ya Netanyahu. Tangu wakati huo, mashahidi wameitwa mmoja baada ya mwingine, zikiwemo sauti za mazungumzo, ushahidi wa maandishi, rekodi za kifedha na mawasiliano ya barua pepe yaliyofichua uswahiba kati ya serikali na matajiri. Netanyahu amekuwa akikana makosa yote akidai kuwa ni njama za mrengo wa kushoto, mashambulizi ya kisiasa kutoka vyombo vya habari na mfumo wa sheria unaotumiwa kisiasa. Wakati huo huo, bado anaendelea kuhudumu kama waziri mkuu huku kesi zikisonga polepole mahakamani, jambo ambalo limezua mjadala mkubwa kuhusu ukiukwaji wa maadili ya uongozi na je, na kama ni halali kwa kiongozi mwenye mashtaka ya jinai kuendelea kusimamia serikali. Kesi za 1000, 2000 na 4000 ni zaidi ya tuhuma za kawaida. Ni kioo kinachoonyesha mvutano kati ya mamlaka ya kisiasa na maadili ya utumishi wa umma. Wafuasi wa Netanyahu wanamuona kama shujaa anayepambana dhidi ya mfumo wa haki uliojaa upendeleo wa kisiasa. Lakini wakosoaji wake wanasisitiza kuwa hakuna mtu aliye juu ya sheria, hata akiwa ni waziri mkuu. Hatima yake itakuwa mojawapo ya sura muhimu zaidi katika historia ya kisiasa ya Israel. Kimataifa, jina Benjamin Netanyahu Sasa linatajwa bega kwa bega na viongozi waliowahi kushtakiwa kwa uhalifu wa kivita. Hii ni baada ya Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC mjini The Hague, Uholanzi, kutangaza ombi la kutoa hati ya kukamatwa kwa Netanyahu likimhusisha na uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya ubinadamu kutokana na matukio katika ukanda wa Gaza. Kwa mara nyingine, dunia inatazama kwa mshangao huku kiongozi wa taifa lenye nguvu kubwa ya kijeshi Mashariki ya Kati ikitazama kama mhalifu wa kivita na taasisi ya kimataifa ya haki. Mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, kundi la Hamas lilifanya mashambulizi makali ndani ya Israel na kuua mamia ya raia. Israel ilijibu kwa uzito mkubwa kupitia mashambulizi ya kijeshi yaliyolenga ukanda wa Gaza, operesheni ambayo ilipewa jina la Swords of Iron. Hata hivyo, katika mashambulizi hayo zaidi ya Wapalestina 50,000 waliripotiwa kuuawa, wengi wao wakiwa raia, ikiwemo wanawake na watoto. Huduma za afya ziliharibiwa, hospitali zilibomolewa, vituo vya Umoja wa Kimataifa kushambuliwa na raia kukatiwa maji, umeme na usambazaji wa chakula. Hali hiyo ikaleta ukosoaji mkubwa wa kimataifa. Mei mwaka 2024, mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Karim Khan alitangaza kwamba ofisi yake inaiomba mahakama itoe hati ya kukamatwa kwa viongozi wawili wa juu wa Israel, Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, na Yoav Gallant, waziri wa ulinzi, wakiwa wanatuhumiwa kwa makosa yafuatayo: uhalifu wa vita, yani war crimes. Hii inahusisha kushambulia raia kwa makusudi, kutumia njaa kama silaha ya vita na kushambulia miundombinu ya kiraia isiyo ya kijeshi kama hospitali, shule na misikiti. Mbili, uhalifu dhidi ya ubinadamu, crimes against humanity. Hii ikihusu mauaji ya halaiki, kufukuza raia kutoka maeneo yao na kukata huduma muhimu kama maji, umeme na matibabu kwa makusudi. Serikali ya Israel chini ya Netanyahu imekana vikali mashtaka hayo ikiyaita ya kisiasa na ni mashambulizi ya kisheria dhidi ya haki ya kujilinda. Marekani, mshirika mkubwa wa Israel, kupitia Rais Joe Biden, alilaani vikali hatua ya ICC ikisema haifai kulinganishwa viongozi wa kidemokrasia wa Israel na kundi la kigaidi kama Hamas. Mahakama ya Kitaifa ya Uhalifu ni taasisi ya kudumu inayoshughulikia uhalifu mkubwa zaidi duniani kama vile mauaji ya halaiki, genocide, uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Ingawa Israel sio mwanachama rasmi wa ICC, Palestina ni mwanachama tangu mwaka 2015, jambo lililowapa ICC msingi wa kushughulikia uhalifu unaotokea katika eneo lake la kijiografia, yaani Gaza, Ukingo wa Magharibi na Jerusalem Mashariki. Hati ya kukamatwa ya ICC haitekelezwi moja kwa moja bali hutegemea ushirikiano wa mataifa wanachama wa mahakama hiyo. Hii ina maana kwamba iwapo Netanyahu atasafiri kwenda nchi mwanachama wa ICC kama Afrika Kusini, Ubelgiji au Jordan, nchi hiyo inaweza kushurutiwa kumkamata na kumpeleka The Hague. Hii itapunguza uwezo wake wa kisiasa na kidiplomasia kimataifa. Mashtaka ya ICC dhidi ya Benjamin Netanyahu yanawakilisha mabadiliko makubwa katika uwanja wa sheria za kimataifa. Kiongozi wa taifa lenye jeshi la kisasa kabisa Mashariki ya Kati sasa anaweza kupigwa marufuku kuingia katika nchi kadhaa na jina lake kutajwa sambamba na wahalifu wa kivita kama Omar al-Bashir wa Sudan au Vladimir Putin wa Urusi ambaye naye alitolewa hati ya kukamatwa kuhusu Ukraine. Kwa wafuasi wake, Netanyahu ni mlinzi wa taifa na ni mpiganaji dhidi ya ugaidi, lakini kwa maelfu ya waathirika wa Gaza, yeye ni ishara ya mateso na mauaji. Katika ulimwengu ambapo vita na siasa vimechanganyika, swali linalobaki ni hili: je, sheria za kimataifa zinaweza kusimama imara hata mbele ya mataifa yenye nguvu? Na je, haki ya waathirika wa Gaza itawahi kuonekana ndani ya kuta za The Hague? Majibu yatatoka si tu mahakamani, bali pia kwenye dhamira ya jamii ya kimataifa.